Mudi, ulikuwa wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye mmeishi sana na Matilda. Hebu waambie washabiki wenu kipi hasa Matilda kinamsumbua?
Matilda bana, kinachomsumbua sijajua kiafya daktari anaona nini au ameona nini, lakini alituomba kwamba kwa sababu tulipokuwa tuna shuti ni mtu fulani mara kaishiwa nguvu, kuna zile mara huku kuna uma, sijisikii vizuri. Baada ya kufuatilia fuatilia, daktari akasema katika uchunguzi wao kama wao wenyewe walivyoona kwa madaktari, sijajua kitu gani ambacho kimemkuta. Ushaona? Kwa hiyo wakatuomba muda huyu anahitajika apumzike kwa ajili ya uchunguzi, wao wenyewe wajue shida ni nini. Ushaona? Kwa hiyo baada hapo ikabidi tutafakari sasa, miezi 6 au miezi 5 Mati anaumwa, dunia ni kubwa, watu wanafuatilia wengi sana. Sasa tusitishe dunia kwa sababu ya mtu mmoja. Sawa, ni tatizo la kiafya, lakini no way out. Tunatakiwa tunafanya nini? Kwa sababu episodi zimepanda nyingi kusema ukweli, kuanzia siku ya 70 na ngapi, Mati anaonekana kidogo, haonekani, anaonekana kidogo, au hata episodi 3 zinapita haonekani. Ushaona? Kwa hiyo ilitupa ugumu sana, ilimpa director ugumu. Mwisho wa siku sasa tukapata wazo, kwa nini tusi fix kitu kama kile, kwa sababu tukiangalia kazi nyingi hata za mbele zilizotoka, baadhi utakuta msanii amefariki, kwa anatafuta mtu walau anayefanana naye na anapita nazo. Nafikiri kama Fast and Furious ni zile movies wengi sana tunaangalia, hata kina Lamata amechange juzi kati hapa msanii kutoa huyu kaingia huyu. Kikubwa tulikuwa tuna hofu mashabiki wanaofuatilia Dunia itakuwaje, wataipokeaje, na huyu msanii ambaye anayekuja naye atacheza, atapretend kama vile anavyofanya. Uzuri sisi tunamshukuru Mungu tulivyomfanyia Alieso, muonekano, rangi, walau kwa ufananio huo na kazi, je, anaigiza vizuri? Kwa upande wetu tuliona anafanya vizuri na mpaka director akamwamini, wengine timu nzima tukamwamini, basi huyu atamwakilisha Mati kwa muda fulani. Mati atakapokaa sawa tutaendelea na zoezi. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki ambao wanafuatilia Dunia tumpokee dada yetu yule, tusimvunjishe moyo kwa sababu ndo mwanzo wa safari yake. Atafanya kama Mati, end of the day itafungua milango yake ya riziki. Mati atakapokaa sawa inshallah atarudi kwenye nafasi yake kama kawaida na mambo mengine ya dunia ataendelea. Kwa hiyo mtusamehe, tunawaomba radhi, sisi hayo ni matatizo ya kibinadamu. Ya alkadhalika inaweza ikanitokea mimi, akaja akatafuta Mudi mwingine, akamtokea fulani, ili mradi tuendelee kupata elimu, tuburudike, ya tuenjoy, tujilambe, ya.
Tuenjoy, tujilambe. Sawa, Mudi, mimi ama sisi wasanii waandishi tumekuwa ni daraja tunawaunganisha ninyi wasanii na mabosi zenu, kwa maana kwamba mashabiki wenu.
Sana sana.
Baada ya Baba Asma kutoa ile statement ya kwamba Matilda amebadilishwa, maneno yamekuwa ni mengi, nadhani zimekuwa ni nyingi.
Sawa.
Nataka tuichambue moja badala nyingine. Ya kwanza, wanasema Matilda na mimba kweli. Tamthilia inaonyesha kwamba Matilda ametoa ujauzito na manyanya, na watu wanasema vile ambavyo anakuwa anaigiza kana kwamba ni mtu ambaye ana ujauzito kweli. Wajuaji wakimwangalia umbile lake, tumbo lake, unasema kama ana ujauzito kweli. Hii imekaje?
Kwa upande wangu mimi sidhani na sijamchunguza sana. Nafikiri katika hali ya kujiweka mama,
Ambayo ndio imepelekea sasa asiwepo sasa hivi kwenye tamthilia.
katika hali ya kujiweka sasa, mimi na mimba kwenye tamthilia najiwekaje? Kwa mfano mimi naigiza kama mlevi, mandevu nayafuga, nazitengeneza fasho zangu zilivyo, ili hata mtazamaji, mara nyingi wengi wa watazamaji wanamfuatilia Mudi, wanajua Mudi analewa, anakunywa pombe, lakini the way ninavyo